Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi ashabi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa channel hii, leo pia nakuleteni tena faida nyingine. Faida hii ni kwamba ni faida ya surati Yasin. Faida ya surati Yasin katika kumwombea mtu ambaye haupo naye. Hii ni sura ni ajabu kabisa. Surati Yasin isomee mtu ambaye hauko naye. Yaani ni sura ambayo ukimsomea mtu ambaye haupo naye karibu, ukatia nia, basi Allah anafungua tu uchawi mara moja kabisa, utashangaa. Mtilie nia mtu ndugu yako, mwanao, mkeo na matatizo fulani, soma surati Yasin. Lakini kila ukifika mubin, mwambie Allah unachotaka juu ya huyo mtu, mwambie Allah unachotaka juu ya mtu huyo. Basi surati Yasin, na usome hata moja tu, ukiweza soma tatu. Tatu ni aula zaidi, lakini hata moja kwa ikhlas na yaqin na ni ajabu kabisa. Soma surati Yasini, alafu kila ukifika mubini mwambie ya Rabbi, mke wangu anaumwa hichi na hichi, wewe unajua siri na ya wazi, naomba mfungue. Mke wangu ana tabia hii, tabia mbaya hivi na hivi na hivi, naomba ya Rabbi mweke sawa. Ndugu yangu, mwanangu ana tabia mbaya ya Rabbi hivi na hivi, mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwambie kwamba na tatizo langu ni fulani ni fulani juu ya mtu fulani juu ya mtu fulani, naomba ya Rabbi nifanyie hivi. Kila ukifika mubini mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, utashangaa. Surati Yasin sura ya ajabu kabisa kabisa, katika sura ambazo ni mujarabu surati Yasin. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema Yasin ni kwa ulitakalo. Ukilitumia utumie surati Yasin kwa ulitakalo, kwa shida yote unayotaka. Ni ajabu kabisa. Ndio maana wazee wetu wakihifadhi surati Yasin, wazee wetu wakitembea na vitabu, walikaandaa vitabu kabisa vya surati Yasin. Yani surati Yasin ikaheshimika kweli kweli, lakini kwa sababu ni roho ya Qur'an, ndio moyo. Mtume sasa anasema kila kitu kina moyo, na moyo wa Qur'an ni surati Yasin. Sasa kitu kikiwa moyo, ina maana ndio engineer ya mwili. Yani moyo ukisimama huu hakuna maisha. Moyo ukisimama hakuna maisha. Ndio maana daktari akija anaanza kupima moyo unapiga. Mtu ambaye amezimia, mtu fulani anafahamu, unaona anaanza kushikwa sehemu za moyo, moyo unapiga. Kwa hiyo kama Qur'ani Mtume sasa anasema ni moyo, basi tuitumie sana surati Yasin ndugu zangu. Sisi tuna mashaka tu tunaposoma dua hizi, mashaka tu, lakini wallahi lazima ukafanya kwa ikhlas, kwamba unafika mubini unamwambia Allah kwamba nakuomba juu ya mtu fulani awe hivi au apone, ana shida fulani, bila kumwambia. Nakwambia ati utashangaa, ataharisha kule kule aliko, atafunguka, ataharisha, atakojoa na atakaa sawa. Mtilie nia ndugu yako, mwanao, nani, mtu yeyote ambaye unahisi ana ugonjwa ambao hauishi, wewe msomee dua kimya kimya. Ukisimama usiku ni aula zaidi, na wapenda kuwafundisha hiyo. Usiku ni aula zaidi. Yaani unasoma dua ya usiku ambayo watu wamelala, unasema wewe kimya, wewe umeamka kimya kabisa, yaani pametulia kabisa, alafu ukasoma surati Yasini. Kila ukifika mubinu mwambie Allah juu ya huyo mtu, mfungue mtu mkeo kwa surati Yasini, utashangaa. Mimi ni mjarab, nishafanyia watu, nishafanyia mke wangu pia alikuwa na dharura na shida, anaumwa. Lakini nikasoma surati Yasini usiku kabisa amelala. Wakati mimi nasoma yeye anagaragara kitandani. Anagaragara. Mimi naendelea kusoma, tunajua Allah dua inafika hiyo, lakini wallahi lazim alipona. Na sikumwambia kwa nini kwamba nilikuwa nafanya nini. Kwa hiyo hiyo kitu inaongeza imani kweli kweli. Kwa hiyo haya mambo ambayo Allah amenionyesha sina budi kuwafundisheni na ninyi. Tumieni sana surati Yasini kwa matatizo yako yoyote. Mtoto wako, nani yako, shida kazini, hivi na hivi. Tumieni sana surati Yasini. Ni ajabu kweli kweli. Soma surati Yasini. Yaani wewe ukimsomea mtu surati Yasini, yani lazima itakuwa na athari, lazima. Unaweza kama kani mtu mnaishi naye, utaona kukojoa kumekuwa kwingi, anakwenda sana kukojoa, anaharisha, atakwambia mbona naharisha, afu unajua dua Allah amekubali. Dua imekula. Ni mambo ambayo mimi nishakutana nayo, unasomea watu, unasomea familia, unaona mtu anaharisha, alafu baadaye ukimuuliza lile tumbo lilikuwa linauma vipi, na sasa hivi niko vizuri. Yani ni dua kumwombea mtu ambaye hajui kama unamwombea. Mtume salama kaimiza sana tuombee watu wasijue kama tunawaombea, kwamba katika sehemu, katika dua ambazo zinajibiwa ni kumuombea, zinajibiwa hazina pazia mbele ya Allah, ni kumwombea ndugu yako na hajui kama unamwombea. Kwa hiyo nakuombeni sana msubscribe channel yetu kwa ajili ya kusupport na kushare katika magrupu. Wa ma'alina ila albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.